Idadi ya vifo inaendelea kuongezeka Malawi na Msumbiji kutokana na kimbunga Freddy, huku hatari ya mafuriko ikiongezeka. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken awasili Niger baada ya ziara yake nchini Ethiopia. Kutoka Washington DC, makao makuu ya Sauti ya Amerika VOA. Hii ni Duniani Leo. Karibu, jina langu ni Kenneth Bwire. Idadi ya vifo kutokana na kimbunga Freddy ambacho kimedumu kwa muda mrefu na chenye dhoruba kali katika ukanda wa kusini imeongezeka na kufikia zaidi ya watu 300. Vifo vingi kutokana na kimbunga hicho vimetokea nchini Malawi, anavyoripoti Hadija Riami.
Familia za Malawi zilifanya mazishi yenye hisia nzito siku ya Jumatano ili kuwakumbuka na kuwazika waathirika, huku Rais Lazarus Chakwera akiitaka jumuiya ya kimataifa kusaidia wakati idadi ya vifo ikizidi kuongezeka.
I am personally so devastated.
Mimi binafsi nimesikitishwa sana. Unapopita mbele ya majeneza haya mengi, huwezi kuacha kutoka machozi, kwa sababu wapendwa, familia moja wote wamefariki kwa dhoruba hii na wengine wengi wameguswa. Unahisi huzuni kubwa kwamba tunapata athari za mabadiliko ya hali ya hewa na unafahamu, tunajihisi hatuna jinsi.
Climatic changes.
Manusura kutoka katika kijiji cha kusini mwa Malawi siku ya Jumatano walikumbuka jinsi maporomoko ya ardhi yaliyosababishwa na kimbunga Freddy yalivyoosha nyumba, huku baadhi ya wakazi wakiwa wamelala ndani.
Ayi, uyu wapumuka anathawa. Koma agogo ake amene sakupezeka mpongozi wawo ndikachizukulu kakang'ono ndikamene siya.
Jamaa wa wakazi katika kijiji cha Mtauchira kilichopo huko katika wilaya ya Chiradzulu wanawatafuta wanafamilia wao ambao wamepotea, wakati wengine wakijaribu kupata vitu vyao ambavyo vimefukiwa katika matope. Tamara Black, manusura wa maporomoko ya ardhi, anaelezea.
Koma amene ambiri amene timati tituluke nyumba,
Watu wengi ambao walikuwa wanajaribu kukimbia kwenye nyumba zao ndio waliojeruhiwa sana. Walibingiria kwenye mawe kutoka milimani na kwenye miti ambayo imeng'oka. Nilichokiona kilikuwa kinatisha sana, kitu ambacho sijawahi kukiona katika maisha yangu. Nilipotoka ndani ya nyumba, ilikuwa kama vile mbingu ilikuwa imesongea. Miti ilikuwa imekatika na ilikuwa inasongea. Nilijaribu lakini nilishindwa kumwokoa mtoto wangu, lakini bahati nzuri mtu mwingine aliweza kumkamata na kumchukua na kumtoa kwenye maji.
Pamene amazati awa iyi nditenge mwana ndithawise, ndi pamene amazakumana ndi madzi.
Freddy kimepitia kote kusini mwa Africa kwa mara ya pili katika muda wa mwezi mmoja mwishoni mwa wiki, na bado kilisababisha mvua nyingi sana siku ya Jumatano na kudumaza juhudi za uokozi. Idara ya majanga ya Malawi katika taarifa yake imesema kwamba idadi ya vifo kutokana na dhoruba ya pili ilipanda na kufikia watu 225 kutoka 190, huku watu 707 wakiwa wamejeruhiwa na 41 hawajulikani walipo. Gift Daniel, manusura mwingine, alisema alifanikiwa kumwokoa mke wake na watoto wake watatu, aliwapoteza wakwe zake na wanafamilia wengine.
Maji yaliponichukua nilifanikiwa kushika mti na kupiga kelele kumwita mke wangu. Alikuwa amechukuliwa na maji na vifusi na alikuwa na mtoto mgongoni. Nilifanikiwa kumvuta na kumwokoa. Bahati nzuri mtoto wetu mkubwa alikuwa amepanda kwenye mti aliposikia kuna mafuriko. Hivyo ndivyo alivyoweza kunusurika.
Jeshi, polisi na chama cha Msalaba Mwekundu nchini Malawi na mashirika mengine ya misaada yamekuwa yakifanya msako na juhudi za uokozi. Usambazaji umeme nao umeharibiwa vibaya sana pamoja na madaraja kuvunjika na barabara kuharibiwa. Shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia wakimbizi limesema katika taarifa yake kwamba limesikitishwa sana na uharibifu mkubwa na matokeo ya kimbunga Freddy ambacho kimewaathiri takriban watu zaidi ya 16,000 kote katika wilaya 10 mkoa wa kusini mwa Malawi. Katika nchi jirani ya Msumbiji, kiasi cha watu 21 wamefariki hadi ilipofikia Jumanne kwa mujibu wa idara ya majanga. Khadija Riami, VOA, Washington.
Habari ya kusikitisha, tunaendelea kumtafuta mchambuzi wetu wa masuala ya sayansi na jiolojia Fulbert Namwamba, akiwa tayari atakuja kutueleza sababu ambazo zinafanya kimbunga kinapiga, kinarudi tena kinapiga, na vile vile na athari zingine ambazo zinajitokeza kutokana na kimbunga Freddy kupiga Malawi na Msumbiji. Kwa sasa tuelekee Masuala ambayo yanahusu ndege ya drone ya Marekani na mvutano uliopo baina ya Russia, ambapo Pentagon imetoa video inayoonyesha namna ndege ya Russia ilivyoangushwa ama ndege ya upelelezi ya Marekani isiyokuwa na rubani ilipokuwa inapaa katika anga ya kimataifa juu ya bahari ya Black Sea. Video hiyo ya sekunde 42 imetolewa leo Alhamisi na inaonyesha ndege ya vita ya Russia Su-27 ikikaribia drone ya Marekani MQ-9 na kuanza kuimwagia mafuta wakati inapopita. Jeshi la Marekani limesema kwamba ndege ya Russia iliangusha drone hiyo baharini siku ya Jumanne baada ya kuimwagia mafuta na kugonga panga zake. Waziri wa Ulinzi wa Marekani Lloyd Austin na mkuu wa majeshi Jenerali Mark Milley wamefanya mazungumzo na wenzao wa Russia kuhusu kuharibiwa kwa ndege ya Marekani isiyokuwa na rubani. Mazungumzo hayo ya simu yamefanyika wakati kati ya hao mawaziri wa ulinzi wa Russia Sergei Shoigu na mkuu wa jeshi la Russia Jenerali Valery Gerasimov jana Jumatano, na ndiyo ya kwanza tangu mwezi Oktoba. Tuangazie sasa masuala ya diplomasia ambapo tunaangazia ziara ya waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken ambaye anatembelea Niger, kituo chake cha pili kutembelea mataifa ya Africa. Wakati akiwa nchini Ethiopia, Blinken alikutana na viongozi wa juu katika juhudi za kurekebisha uhusiano ulioharibika baada ya vita vya kikatili vya wenyewe kwa wenyewe kwa vilivyodumu kwa miaka miwili dhidi ya majeshi katika mkoa wa kaskazini wa Tigray ambapo takriban watu 500,000 walipoteza maisha. Ziara inalenga sera ya amani na kuhamasisha haki ambayo itasimamia uwajibikaji kwa ukatili uliotendwa na pande zote katika mzozo ambao ni mambo yalikuwa juu katika ajenda yake katika ziara hiyo. Mwandishi wa VOA Cindy Saine ameandaa ripoti ifuatayo inayosomwa na Hadija Riami.
Sherehe ya kitamaduni ya kunywa kahawa ilikuwa ni mwanzo mzuri kwa mikutano ya waziri wa mambo ya nje Antony Blinken na maafisa wa juu na viongozi wa Tigray mjini Addis Ababa, huku pande zote zina hamu kubwa ya kurekebisha mahusiano yaliyoingia dosari kutokana na miaka miwili ya vita vya wenyewe kwa wenyewe. Blinken alichukua muda kuangalia jinsi maisha ya watu yalivyopotea na maumivu ambayo watu wameyapata.
The conflict was absolutely devastating.
Mzozo huu kwa hakika ulikuwa na athari mbaya.
Hundreds of thousands killed, widespread sexual violence against women, millions forced to flee their homes, many left in need of food, shelter, medicine.
Maelfu ya watu waliuawa, manyanyaso ya kingono dhidi ya wanawake yalisambaa, mamilioni ya watu walikimbia makazi yao, wengi walioachwa wakiwa na shida ya chakula, makazi na dawa.
Hospitals, schools, businesses shelled, destroyed.
Hospitali, shule na biashara zilipigwa kwa mabomu na kuharibiwa.
The cessation of hostilities agreement is a major achievement, a step forward, saving lives, changing lives.
Mkataba wa kusitisha mapigano ni mafanikio makubwa na hatua moja mbele katika kuokoa maisha na kubadili maisha.
The guns are silent. As the fighting has stopped, human rights violations have declined.
Blinken alisema uongozi wa Kiafrika, Waziri Mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed na viongozi wa Tigray wanastahili pongezi kwa kusitisha mapigano yaliyofikiwa mwezi Novemba wakiungwa mkono na Marekani. Alifikisha baadhi ya habari nzuri na kuelezea kwamba Marekani ni mfadhili mkubwa sana wa misaada kwa Ethiopia.
Today, I announced an additional $331 million emergency food and humanitarian assistance that will reach millions of people, millions of Ethiopians affected by conflict, affected by drought.
Hivi leo natangaza msaada wa zaidi ya dola milioni 331 kwa ajili ya chakula na misaada ya kibinadamu ambayo itafikia mamilioni waathiriwa wa mzozo nchini Ethiopia na wale walioathiriwa na ukame.
Mtaalam mmoja ameiambia VOA kwamba kurejesha uhusiano wa pamoja wa kawaida baada ya vita vya kikatili itakuwa ni mchakato na sio jambo la kuwasha na kuzima, lakini Marekani iko katika nafasi isiyo ya kawaida kusaidia.
And I think that's where the United States has a very critical role to play. As a trusted actor, I think our tour it can ensure that Tigrayan interests are being considered as both sides move forward.
Nadhani hapo ndipo Marekani ina jukumu muhimu sana kama mshirika anayeaminika na mdhamini. Marekani inaweza kuhakikisha kwamba maslahi ya Watigray yanafikiwa wakati pande zote zikisonga mbele. Wanaweza kuhakikisha kwamba uhuru wa Ethiopia na maslahi ya Ethiopia yanaheshimiwa.
It can ensure that Ethiopian sovereignty and Ethiopian interests are also being respected.
Mtaalam mwingine ameiambia VOA kwamba Abiy ana hamu kubwa kurejesha uhusiano wa kawaida na kurejea kwenye programu ya Marekani ya biashara, lakini ameomba kuwepo na tahadhari.
What he has been doing is downplaying the atrocities that have occurred by all warring parties, but also his own,
Kwa hiyo alichokuwa anakifanya ni kupuuza ukatili ambao ulitokea, uliofanywa na pande zote zilizokuwa zinagombana, lakini pia zake mwenyewe kwa maelekezo yake katika sehemu kama vile Tigray.
by his own direction.
Hivyo anachoangalia ni kupata hueni ya kiuchumi kutoka Marekani. Anaangalia kupata washirika wengine kote duniani ambao watakuwa na hamu ya kuwa mataifa fadhili na kuwa katika biashara huru na kuzirejesha biashara nchini Ethiopia.
In bringing businesses back to Ethiopia.
Blinken alisema wakati amani inaendelezwa, Ethiopia inaelekea kwenye upande sahihi na Marekani inashirikiana utashi wake, lakini haiko tayari kuikaribisha tena kwa sasa katika programu ya biashara ya Marekani. Khadija Riami, VOA, Washington.
Maafisa wa usalama wa Ghana wamefanya mazoezi namna ya kukabiliana na utekaji nyara baharini katika nchi hiyo ya Afrika Magharibi. Zoezi hilo lililofanyika katika mto Volta ni la kwanza kuandaliwa na jeshi la Marekani chini ya mpango wake wa muda mrefu wa kutoa mafunzo namna ya kupambana na utekaji nyara kwa wanajeshi wa nchi za Afrika Magharibi. Mafunzo hayo ya baharini yamehusisha wanajeshi kuvuka mto wakiwa wamebeba bunduki kabla ya kuvamia hoteli iliyo karibu na bahari na kukabiliana na tukio bandia la utekaji nyara. Maafisa wa ngazi ya juu katika jeshi na wanadiplomasia wamekuwa pembeni wakifuatilia mazoezi hayo. Kamanda wa shughuli maalum katika jeshi la Marekani kwa ajili ya Africa, Admiral Milton Sands, amesema kwamba mpango huo umepanuliwa ili kusaidia nchi zilizo na pwani katika sehemu hiyo kukabiliana na vitisho vya uhalifu unaotokea baharini kama uharamia na uvuvi haramu. Amesema kwamba tatizo la uvuvi haramu ni kubwa sana na ni mojawapo ya changamoto wanaofanya kila juhudi kutatua. Amesema kwamba uvuvi haramu unapelekea eneo hilo kukosa kufaidika kutoka kwa sekta hiyo pamoja na kuongeza uhalifu, ulanguzi wa dawa za kulevya na uhamiaji haramu. Matayarisho yanaendelea kwa ajili ya uchaguzi wa magavana nchini Nigeria wiki tatu baada ya wapiga kura milioni 25 kushiriki zoezi la kumchagua rais na wabunge. Uchaguzi wa urais ulikumbwa na utata na wanasiasa wa upinzani wamekataa matokeo yake wakisema ulikuwa na udanganyifu. Wapiga kura katika majimbo 28 kati ya 36 wanatarajiwa kuchagua magavana Jumamosi hii. Wapiga kura vile vile watawachagua wawakilishi katika mabunge ya majimbo. Jimbo la Lagos lenye idadi ya watu milioni 20 na lenye shughuli kuu za uchumi wa Nigeria ni kati ya majimbo ambapo uchaguzi utafanyika. Wakati huo huo, vituo vya habari 25 vimeadhibiwa kwa kile kimetajwa kama kukosa kufanya kazi kulingana na sheria za utangazaji za nchi hiyo wakati wa uchaguzi mkuu wa mwezi uliopita. Tume ya Taifa inayosimamia vyombo vya habari imetoa onyo ya mwisho kwa vyombo vingine 16 vya habari kutokana na kile kimetajwa kama makosa wakati wa uchaguzi mkuu. Duniani leo, darzeni ya raia wa Burkina Faso wanaoishi nchini Tunisia wamerudi nyumbani kwao kutokana na matamshi ya rais wa Tunisia Kais Saied wiki chache zilizopita kuhusu wahamiaji kutoka kusini mwa jangwa la Sahara. Saied alisema kwamba wahamiaji hao walikuwa sehemu ya makundi ya uhalifu nchini humo, hatua iliyopelekea wahamiaji kuanza kushambuliwa na raia wa Tunisia. Raia 64 wa Burkina Faso wamerejea nyumbani kwa kutumia ndege iliyokodishwa na serikali. Wamekaribishwa na familia zao pamoja na maafisa wa serikali katika mji mkuu wa Ouagadougou. Waziri wa mambo ya nje wa Burkina Faso Karamoko Jean-Marie Traore amesema kwamba ni jukumu la serikali kushughulikia maslahi ya usalama wa raia wake. Amesema kwamba kundi la watu waliopeleka ama kupelekewa ni la kwanza kurudi Burkina Faso kutoka Tunisia na kwamba kuna mipango ya kuendelea kuwarudisha wengine. Tuelekee Uingereza ambapo serikali ya nchi hiyo imepiga marufuku matumizi ya programu ya TikTok kwa simu za serikali kuanzia leo Alhamisi. Hatua ya Uingereza inafuatia zile zilizochukuliwa na mataifa magharibi ambayo yamepiga marufuku TikTok kwa sababu za kiusalama. TikTok inamilikiwa na kampuni ya China ByteDance. Programu hiyo inashutumiwa kwa kukusanya taarifa za watumiaji wake na kutoa kwa serikali ya China na hivyo kuvuruga maslahi ya kiusalama ya mataifa ya magharibi. Wataalamu wa usalama wa mitandao wamekuwa wakifuatilia namna programu ya TikTok inavyofanya kazi na kufikia uamuzi wa programu hiyo kupigwa marufuku kwa simu za serikali. Marekani, Kanada, Ubelgiji na Umoja wa Ulaya wamepiga marufuku programu hiyo. Waziri wa usalama wa Uingereza Tom Tugendhat amesema kwamba ni muhimu kupiga marufuku programu hiyo kwa sababu za usalama wa nchi. Kampuni ya TikTok imesema haijafurahishwa na uamuzi huo.
Hii ni Duniani Leo. Mkamiti Kibayasi anatuletea habari nyingine kutoka ulimwenguni.
Gianni Infantino amechaguliwa tena kama rais wa shirikisho la soka duniani FIFA katika kongamano la 73 la FIFA lililoanza mjini Kigali, Rwanda leo Alhamis. Infantino alikuwa mgombea pekee kwenye nafasi hiyo na hivyo basi kufanya kuchaguliwa kwake kama mkuu wa bodi hiyo inayosimamia soka duniani kuwa utaratibu wa kawaida, japokuwa hana umaarufu miongoni mwa mashirika wanachama kwa sababu mbalimbali, ikiwemo mpango wake uliokwama wa kutaka michuano ya kombe la dunia kufanyika kila baada ya miaka miwili. Rais wa FIFA alianza hotuba yake kwa hadithi inayoelezea jinsi alivyofika Kigali wakati alipofanya kampeni kwa mara ya kwanza mwaka 2016 na nusura ajiondoe kwenye kinyang'anyiro, akifananisha hatua yake ya kutokata tamaa na jinsi Rwanda ilivyojikwamua baada ya mauaji ya kimbari ya mwaka 1994. Ofisi ya Umoja wa Mataifa inayopambana na dawa za kulevya na uhalifu UNODC inasema uzalishaji wa kokeini ulimwenguni umeongezeka kwa viwango vya juu sana katika miaka miwili iliyopita. Katika ripoti yake mpya, UNODC inasema matumizi ya kokeini yameongezeka barani Africa na Asia, kadhalika katika masoko yanayofahamika huko Ulaya na mabara ya Amerika. Idara ya Umoja wa Mataifa inayosimamia masuala ya nyuklia inasema inajaribu kutafuta takriban tani 2.5 za madini ya uranium ambayo yametoweka katika eneo ambalo haliko chini ya udhibiti wa serikali ya Libya. Idara ya Kimataifa ya Nishati ya Atomic IAEA imesema wakaguzi wake waligundua mapipa 10 yaliyojaa madini ya uranium yaliyotoweka walipotembelea eneo ambalo halikutajwa siku ya Jumanne. Sasa wanajaribu kubaini kilichotokea na jinsi vifaa hivyo vya nyuklia vilivyoondolewa. Wafuasi wengi wa waziri wa zamani wa Pakistan Imran Khan walisimama na marungu nje ya nyumba yake leo Alhamis baada ya mahakama kuu ya Pakistan kuamuru polisi kuakhirisha operesheni ya kumkamata Khan kwa siku nyingine. Amri hiyo ya mahakama imewazuia maafisa wa usalama kumkamata Khan ambaye hakufika mahakamani katika kesi ambapo anashtakiwa kuuza kinyume cha sheria zawadi za serikali alipokuwa waziri mkuu. Khan anakanusha mashtaka hayo. Kulingana na mshauri wa Khan, Fawad Chaudhry, amri hiyo ya mahakama ambayo imeongeza muda kwa amri ya kusitisha operesheni ya polisi hadi hapo kesho Ijumaa imepunguza ongezeko la ghasia ambapo wafuasi wa waziri mkuu huyo wa zamani wamekuwa wakipambana na maafisa wa usalama nchini humo.
Hii ni Duniani Leo. Wanafunzi kadhaa wanaohitimu masomo ya udaktari nchini Tanzania wanaripotiwa kukosa ajira. Utafiti wa mashirika yasiyo ya kiserikali unasema kwamba madaktari 2000 nchini Tanzania hawana ajira, jambo linalowafanya kutafuta njia zingine za kujikimu kimaisha. Abdu Shakur Abud amezungumza na mmoja wa madaktari hao ambaye anatumia kipaji chake cha muziki na kuandaa ripoti ifuatayo.
Kabisa kuna msemo wa Kiingereza unasema once a doctor you always be a doctor. Kwa hiyo sijaacha udaktari, lakini pia sasa hivi nimeamua kuwa serious na mziki ambao nilikuwa nikiufanya kuanzia nikiwa mdogo, kuanzia nikiwa shule, kuanzia nikiwa university, lakini nilikuwa sijachukulia uzito kwa sababu nilikuwa natamani kumalizana kwanza na taaluma yangu ya udaktari. Kwa hiyo sasa hivi ambapo nimemaliza, nishapata degree yangu, nikaona ngoja nirudi tena kwenye mziki, na sasa hivi nimejikita sana kwenye mziki na naenda studio, natoa nyimbo na naburudisha.
Kwa hivyo umesema muziki wa kwanza na wa pili unatofautiana. Muziki wa kwanza wako Asali. Asali hasa ni nini? Maanake umetengeneza vizuri kabisa asali, asali ya kula, asali ya nyuki.
Hapo kwenye asali nilikuwa namaanisha asali ya kula. Asali, yani something, yani kitu ambacho ni kitamu. Kwa hiyo nimeelezea mapenzi ambayo ni matamu kiasi kwamba huyo dada sanayeelezea pale yamemchanganya kiasi kwamba hajielewi anafanya nini. Like ukisikiliza kidogo kuna sehemu anasema I'm losing my mind. Kwa hiyo yani ameonja asali kiasi kwamba Anapoteza, yani akili yake haijawa tena the same.
Kwa hivyo ulivyosema hivyo, sauti yako, hebu nipie kibeti moja hivyo mbili katika nyimbo hiyo.
Okay. Venye nazungusha hilo zaga, danadana unazopiga baba, unaninogesheleki baba, nanogewa nina jamhasai, hasira za nini kukata roho, tule maini ile kikangaro, sema na mimi I don't know, oh baby na mimi niko loyal. Acha nimumunye maneno ya watu sijali, roho ziwaume.
Safi sana, safi kabisa.
Nashukuru, nashukuru.
Kwa hivyo hiyo unazungumzia mapenzi, halafu nyimbo yako ya pili ambayo mdundo pia ni tofauti inazungumzia kuhusu nini?
Penzi. Sasa wimbo wangu wa pili nikajaribu kuzungumzia mapenzi ndio, lakini ni mdada ambaye ameumizwa sana kwenye mapenzi. Kwa hiyo huyu mdada humu kwenye hii nyimbo analia, hataki tena mapenzi, amekoma tena kupenda. Kwa hiyo ni kitu tofauti na Asali sasa.
Kwa hivyo Kiranga inazungumzia mambo tofauti kabisa. Hebu tusikilize Kiranga kidogo.
Kiranga, okay. Kiranga ranga komo kiranga, ah, nimekoma. Si wa Ramadhani wala wa Shabani, miwa kutangatanga ya mapenzi jamani, nimefutika ramani kawa baniani, akanipa majanga tena mi sitamani. Yeah.
Kwa hivyo hivi sasa una nia gani ya kuendelea? Maanake kuna moja mtu atajiuliza, wewe unaendelea kuwa daktari, akikusikiliza unaimba nyimbo za mapenzi atauliza huyu daktari kazi yake vipi, tunamwamini vipi au tunamsikiliza vipi, tunamchukulia vipi? Sio jambo la kawaida kuona daktari anakuwa mwimbaji.
Kwa kweli sio jambo la kawaida kuona daktari anakuwa mwimbaji, lakini mimi kama Fatma, mimi kama Feti, nataka nitoe hiyo dhana kwamba daktari hawezi kuwa mwanamuziki. Yaani hivi ni vitu viwili tofauti na inategemea ni jinsi gani unaviweka. Na mimi nataka nihakikishie jamii yetu inayotuzunguka kwamba unaweza ukawa daktari na ukafanya mambo ambayo ukaunganisha udaktari na usanii na ukaleta impact kubwa kwenye jamii kama ambavyo mimi nafanya sasa hivi.
Asante sana na kutakia kila la heri.
Asante, nashukuru sana.
Haya, baada ya mahojiano kati ya Abdu Shakur Abud na Fatma kuhusu mziki na udaktari, basi tuingie sport, ambapo michuano ya basketball ya Africa League inaendelea Dakar, Senegal, ambapo US Monastir ya Tunisia imeibuka mshindi katika mchuano dhidi ya Kwara Falcons ya Nigeria. Rwanda Energy ama REG imekuwa timu ya kwanza kufuzu kuelekea hatua ya mtoano mwezi Mei baada ya kuwafunga AS Douanes ya Senegal. Sunday Shomari na ripoti kamili.
Timu ya US Monastir ya Tunisia ilisajili ushindi wa jumla point 85-75 dhidi ya Kwara Falcons ya Nigeria katika mchezo wa pili wa kanda ya Sahara wakati wakitetea taji lao la ligi ya mpira wa kikapu barani Afrika huko Dakar, Senegal, Jumatano.
Get in the air, found his moment and picked up the first 2 points. He is absolutely on fire when he gets going. Our Falcons in the lead. Here's Morty, one of the three get in the air, found his moment and picked up the first 2 points.
Adekoya anawapatia Falcons ya Nigeria uongozi mapema wa pointi 3 kwenye kona ya uwanja.
He is absolutely on fire when he gets going.
Naye Munyong anaongeza na danki baada ya pasi kutoka kwa Mudi.
Our Falcons in the lead. Here's Morty, one of the three Paris combined players, got picked up. Beautifully done. And there is, it's dunked down in by Rod Monyong.
Moja anapiga pointi 3 kutoka karibu na eneo la kurushia mpira wa adhabu na kuwaweka Falcons mbele katika nusu ya kota ya pili.
They had to deal with the fact that Leani went off, that Slimane wasn't hitting his long-range shots. You know, that's not US Monastir as we know them. That is a fantastic score. Wants to try and build on that in this one.
Akielekea kwenye eneo la kufunga, Manui anaruka na kusogeza na Gazai anamalizia na danki na kuweka Monastir karibu.
A drive into the paint, and it's been put in beautifully. Alley-oop, nailed it, Gayaza.
Thomas anaruka kupachika pointi na anafanyiwa madhambi na kukata uongozi wa Falcons kuelekea mwisho wa kota ya pili.
Hitting the right spots. Thomas. Well, that's a big score, that is, because he's drawn the foul.
Yes, absolutely. When you look at how U.S.
Adekoya anajibu kwa pointi 3 kubwa kutoka eneo la mpira wa adhabu ili kufunga mchezo na mchezo kuwa sare katikati ya kota ya tatu.
Monastir are on the court, they're big in size, and the Kwara Falcons want to shoot on the perimeter.
Coach Jibril always talking about the third quarter, where the third quarter is where the Kwara Falcons haven't really managed to get Manawi for three, and it's a beautiful score from down that left side.
Lakini hapo wanakuja mabingwa watetezi, huku Manuia akipiga pointi 3 kwenye kona na kupunguza uongozi wa Falcons karibu na mwisho wa kota ya tatu.
And in possession as they go in search of points, go in search of their second victory.
Monastir wanachukua uongozi mapema kwenye kota ya 4 Na pointi 3 kwake Balije.
They managed to win their opener 68-78. Oh, that's a beautiful score.
But 23-18 the score in the third quarter in favor of U.S.
Slimani anaanza na mpira na kupokea pasi kutoka kwa Layani na kumalizia kwa danki ambayo inawatoa
Monastir. They'll build on that.
Oh, that's just extraordinary.
Falcons mchezoni.
Radwan Slimane. The bigs trying to screen.
Thomas anapiga pointi 3 kubwa kwa sekunde za mwisho za mchezo na
Randall still going around, gets the ball back out to Thomas. Thomas. Oh, it's another massive score from that man, Ibrahim Thomas.
pointi moja zaidi.
22 points for him this afternoon, and Monastir, U.S.
Mabingwa watetezi wanapata ushindi wa jumla ya pointi 85-75.
Monastir come away with a very, very good win. They fought hard.
Timu ya Rwanda Energy Group REG imekuwa timu ya kwanza kufuzu fainali za ligi ya mpira wa kikapu Afrika mwezi Mei huko Rwanda baada ya kuifunga AS Douanes ya Senegal kwa jumla ya pointi
Bounces off the boards. Thomas Jr. at the out wide. Oh, it's a beautiful three-pointer from ZA.
Making it 6 points from the act.
69-55 katika kanda ya Sahara mjini Dakar, Senegal Jumatano.
Byler out wide. He's got bounces off the boards.
Katika kuelekea ushindi wake wa tatu wa kanda hiyo, REG walianza kwa nguvu huku Ndizeye akipachika pointi 3 baada ya kupokea pasi kutoka kwa Thomas Jr.
Thomas Jr. at the out wide. Oh, it's a beautiful three-pointer from ZA.
Making it 6 points from the act.
Naye Ndizeye anaanza kwa nguvu akipachika pointi 3 nyingine katika sekunde za mwisho za kota ya kwanza na kuipa REG uongozi wa pointi 5.
Byler out wide. He's going again. Surely not. Oh, it does go in. A beautiful shot from ZA. So the ball is basically coming back down from the boards.
Nshobozwa anapachika pointi nyingine 3 wakati wa kota ya tatu inapomalizika na kuiweka REG kwa pointi 10 mbele.
That's the reason why you can't get anywhere near it. Oh, it's not ZA, it's also Nshobozwa. They're both at it. And this is just a little taste of what he's provided.
Nao AS Douanes walipachika vikapu viwili vya haraka haraka ikiwa ni pamoja na mpira uliorushwa na Crawford baada ya Kamara kuchukua mpira.
And give themselves a chance of winning, and he's doing a great job.
Yeah, the thing is that they get the ball back and there's two quick baskets, and this is fantastic. Dunk, dunk, dunk. Crawford again after that quick steal. Passing, swinging the ball around, making themselves available, but also making sure that they get those points.
REG wanasukuma mashambulizi ya kasi katika kota ya tatu baada ya kosa kwa Dali Fall wa AS Douanes. Pasi mbili ndefu zinampa nafasi Ndizeye kufunga pointi rahisi na kuongoza uongozi wa REG.
Wonderful turn. Look at that. That is beautiful play. How stunning was that? Very good at the quick transition basketball, so you'll see a lot of movement from him.
AS Douanes wanapambana vikali na kukata uongozi wa pointi 21 kwa danki ya nguvu ya Diagne.
Stoglin, Stoglin. Nicely done. That's a beautiful dunk, Diagne. And how about that, Stoglin?
Rolling. Look at the replay and how he dishes that ball. And boom, up and rolling for Dian. 2 points. But the confidence he gets from that is what he'll take.
Lakini REG wanaonekana kuwazidi sana timu ya Senegal wakati Ulrich Chomche anafunga pointi ya kuvutia nje ya mstari na kuiweka timu ya Rwanda juu isifikiwe kwa ushindi wa jumla ya pointi 69-55.
Mintwari gets the ball out to Chomche. Chomche, Malawash. There's a little bit of rivalry there. That's a big score from the youngster. Drives in down the baseline.
The time left, 0.8.
Huku akiwa na michezo miwili mkononi katika kanda hiyo, timu ya Rwanda ina uhakika wa kucheza mechi za fainali huko nyumbani Rwanda mwezi Mei.
And it's all done and dusted. It's all finished. And Dean Murray has guided REG into the playoffs.
Asante Shomari. Mtazamaji, hatukuweza kufanikiwa kumpata Profesa Namwamba. Mwelekezi wangu amejaribu njia zote lakini hakufanikiwa kwenye Skype. Niruhusu nimalize Duniani Leo kwa leo hadi kesho panapo majaliwa. Naitwa Kenneth Bwire, huwe na usiku mtulivu.